Wishes zako jana kwenye birthday ya Kajala.
Mm.
Ile siku kulikuwa kuna video clip nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni. Najua utakuwa unajua ni clip gani naizungumzia, and of course maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni.
Sijajua bado hapa. Eh.
Utakuwa unanielewa. Sasa siwezi kuzungumza kila kitu. Watu walikuwa na vibe zao na vitu kama hivyo.
Ila huyo. Okay.
So kuna hizo video clip ambazo zilikuwa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana mnacheza, mama mkwe ana vibe na nini, hivyo ambavyo ilikuwa inaonekana. And then jana kwenye birthday yake uliposti ukasema happy birthday mama mkwe bora kuliko wote. Natamani kusikia kutoka kwako ubora ambao wewe kwako wewe umeona ni wa kipekee na unauona na una appreciate.
Of course siwezi kuzungumza kuhusu feelings za watu wengine sababu sijaingia katika mioyo yao au sipo.
No, yeah.
So mimi nazungumza kwenye kitu ambacho nakijua.
Unakiona, yeah.
Kama Tambwe ni mtu mzuri, mimi na yeye tunajua uzuri wake uko wapi, unaelewa vizuri.
Oh yeah.
Watu wengine wanamuona kama ni mieusho au vipi, I don't know.
Oh yeah.
Lakini mimi namuona ni bora kwa namna ambavyo amekuwa na upendo. Ni mtu mwenye roho nzuri sana. Hiyo tu inatosha kumuona yeye ni mama mkwe bora kwa sababu ananisupport na amekuwa akinisisitiza niendelee kusupport familia. Naelewa vizuri.
No, yeah.
Yes. Unajua mimi Paula ndo anaongea zaidi na mamangu kuliko hata mimi.
Okay.
Hata vitu vingine mimi inabidi nichukue kwa Paula.
Okay.
Kwa sababu mimi kuna muda mwingine unajua simu na kwa siokoti na nini.
Mambo yanakuwa mengi.
Yeah. Of course ni mtu mwenye roho nzuri na ana upendo, anapenda familia yake. Hilo tu mimi limenifanya nihisi ni bora. Anatusikiliza. Unajua sisi ni binadamu vijana, hatuwezi kuwa tumekaa muda wote, hata hamna hata siku moja ambayo tumekwazana au na nini.
Okay.
Hata ikitokea tunakwazana, anasikiliza nini kimetokea. Kama mimi nina haki basi anaweza kwa upande wangu, japokuwa mtoto wake ni mwingine.
Okay.
That's why.
Nice.
I like this.
Yeah, iko sawa.